Bongo Trendy TV.
Ya kusema, lakini on my right niko na Janet, yeye ni ana represent kampuni inaitwa Ogelle. Ogelle tunaita, mimi binafsi I personally like to call it the YouTube of Africa. It is the next big thing. Na on my left ninaye manager wangu anaitwa Maximilian Rioba. So earlier this month tumefanya signing. Nimekuwa niko signed na kampuni ya Ogelle ambayo imenisign kwa nia na madhumuni ya kutengeneza moja kati ya filamu kubwa sana this year. Hiyo filamu itaenda kwa jina la Bodies of Influence na Bodies of Influence. Na katika hiyo filamu kutakuwa kuko featured na wasanii tofauti all over Africa, na mimi yours truly nikiwa na represent Tanzania, na kutakuwa kuna wasanii kutoka Southern Africa, kutakuwa kuna msanii mwingine kutoka West Africa, which meaning Nigeria na Ghana, na pia kutakuwa kuna wasanii kutoka Northern Africa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nina represent East Africa, so your best actress in the country atakuwa ana represent East Africa. So the film will be production tunaanza very soon. Na the film itakuwa iko shot, sio hapa, tutaishutia huko nchi zingine huko za nje ambazo mpaka sasa hivi bado hatujajua where exactly, lakini we're still going to find out. So
Ogelle ni YouTube of Africa, as Wema said, ni ya Afrika kwa ajili ya Afrika. Ogelle ni user generated platform ambayo unaweza ukaweka your videos, your content, ukazimonetize. Imekuwa launched 2019 in April in Nigeria, na ipo head office ni Nigeria na Rwanda, lakini pia soon tutakuwa na office Tanzania kwa sababu tuna projects kama hivyo Wema Sepetu na zingine nyingi zinakuja. For now tutaongelea Bodies of Influence kwa sababu ni one of the most anticipated movie ambayo itakuja kutokea kwa mwaka huu, ambayo ikishakuwa tutaambia tarehe ambayo tutaanza kuishoot, lakini it's very soon na mtaona kila kitu. We'll feed you guys in. Anyone can open a channel on Ogelle. Kuanzia saa hizi unaweza ukafungua simu yako Play Store au App Store ka download Ogelle na ukaweza kushare your content pia. Hata hizo habari mnaweza pia mkaweka kwenye content ya Ogelle. Kwenye
Msanii aliyechaguliwa kufanya kuwakilisha Afrika Mashariki ni Wema Sepetu, na bahati nzuri amesha sign mikataba yote, kila kitu, mambo yanaenda vizuri. So update zaidi utaingia kwenye platform ya Ogelle Africa.
Yes.
Utapata kujua zaidi, na Wema pia atakuwa na post baadhi ya developments ambazo zinaendelea kuhusu hiyo filamu. So tunaomba kama tuna maswali yoyote tuya direct sasa.
Karibuni.
Of course pretty much mimi nazidi kupata exposure kwa sababu tayari nimeshafanya movie nyingi sana Tanzania. Kwa hiyo once ukiwa unafanya movie ukiwa uko featured na watu ambao kidogo wametuzidi, kwa sababu mimi naamini kwamba kwa Tanzania bado hatuwashiki Nollywood, sijui unanielewa, Nollywood wako vizuri. Kwa hiyo mimi nikiwa niko featured kwenye movie ambazo ziko zinahusiana na watu ambao wako nje Tanzania, kwangu mimi nazidi kupata exposure zaidi na nazidi kujifunza mambo mengi. So na nadhani nahisi ndio maana nina stand out when it comes kwenye wasanii wa kuigiza tukizungumzia Tanzania. Yes. So kwangu mimi inakuwa ni ina impact kwangu mimi as a person, lakini pia connections, nakuwa niko very well connected na watu wengine nje ya nchi.
Kwa hiyo growth ya Ogelle sio ya kuchukulia poa, na sisi tunaangalia pia katika kukua. Alafu labda kujibu swali lako kwamba mtu akija kufanya na biashara na wewe, cha kwanza unaangalia ni nini wewe, what's in for you. Kukua au kufeli kwa biashara haina maana kwamba mtu akija leo kutaka kufanya biashara umwambie, "Ah, nyie bana mtafeli kesho kutwa, mimi siwezi kufanya biashara na nyie." Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukuaji wa biashara ni wao wenyewe, lakini sisi tunaposign mkataba tunahakikisha kwamba hichi kitu kimeenda mbele. Ya ofisi fulani ni akaunti yake, ni kama akaunti yangu Max Rioba. Kesho naweza nikampost mtoto wangu, kesho kutwa nikapost kitu kingine, sio, umenielewa? Kwa hiyo chochote ambacho amekuwa akikifanya haina maana kwamba oh, sasa inabidi hata mikataba yake iwe ya chini kiasi hicho, sio, unanielewa? Na labda niliclarify hilo, si kweli kwamba nafikiri pia mmeona wenyewe, kwa sababu ile account haiko private, hivyo vitu vinaendelea kuwepo.
Na pia labda tu ni
Ngoja ngoja kidogo, utaendelea. Hivyo vitu si havipo, sawa?
Ilikuwa ni phase ambayo alikuwa ameamua na akasema jamani, hey, na alitangaza.
Na nilitangaza actually, nikasema kwamba hii ni offer. Sasa kama okay fine, kama mtu nimesema kwamba offer kwa wafanyabiashara, let me just justify that.
Yeah, you can't choose wafanyabiashara.
Na wafanyabiashara waliokuwa wanakuja kuni approach mimi, wengi wao ndo walikuwa biashara zao ni hizo. Hivi kweli unamwambia kwa sababu wewe ni mganga basi sitaki? No, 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 no. Na nilishasema kwamba kwa wafanyabiashara wote, na pia nilikuwa sio waganga tu peke yake jamani, nimeposti biashara nyingi sana, lakini tu waganga ndo walikuwa wengi, nisikatae. Na waganga walikuwa wengi yani ninavyokuambieni walikuwa ni wanamiminika. Kuna muda hata una post wao wenyewe Instagram wanafuta post kwa sababu wanasema kwamba oh, sijui labda post imeshaweka sijui iko imekiuka maadili sijui guidelines na nini. Lakini sasa ndio hivyo, mteja mfalme, kwa kipindi hicho cha mwezi mzima nilichokuwa nimesema kwamba natoa offer, waganga ndio waliokuwa wanamiminika. Jamani, nitafanya nini?
Kwa hiyo tumelijibu swali lako.
Pengine labda Wema.
Naomba kwanza naomba tuelewane hivi. Number one, tunaongea kuhusu mkataba wa Wema na Ogelle. Let's stick to the point.
Sasa hivi tumeshahama kwenye
This is paid for. This is paid for that. For particularly that. Stick to the points. Next.
Sawa, ningependa kufahamu Ogelle ni mkataba wa muda gani? Na pia utakufunga kufanya kazi nyingine za kuigiza?
Hapana. No, hapana. Hawezi kunifunga kufanya na ni mkataba wa kwa sasa hivi ni kwa sababu ya hiyo movie ya Bodies of Influence. Kwa hiyo hawezi kunifunga kufanya kazi zangu nyingine zozote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Any other question?
Ameshajibiwa.
Hapana, walikuwa wanataka mambo ya waganga.
Naam?
Tunataka kujua tu kama umenufaika kwa namna moja ama nyingine.
Unasema?
Of course lazima ninufaike. Sasa ningekuwa niko hapa.
Umenufaika na matangazo ya waganga?
Yaani kwamba kunufaika na matangazo ya waganga au kunufaika na Ogelle.
Hapana, kaka.
Mimi najua Ogelle.
Tunaongea kuhusu Ogelle.
Ogelle nimenufaika.
Yeah.
Kwa matangazo ya waganga hiyo ilikuwa ni offer. Kwa hiyo kunufaika siwezi kusema sana au vyovyote.
Samahani, kulikuwa kuna swali mtu ameuliza kwamba Ogelle ni platform ndogo, subscribers wachache na nini. So Ogelle, yes, ni mpya 2019 to now, bado ni mpya, lakini our growth is, yeah, nywele.
Nywele hizo.
Naomba niulize swali. Tuliona mwaka huu jarida la Forbes limemtaja Kim Kardashian ni miongoni mwa watu wanawake matajiri, na wewe ni miongoni mwa watu ambao Kim Kardashian unampenda na mara nyingi umekuwa like ukifananishwa naye.
Ndiyo. Nampenda sana. Ndiyo.
How worth are you?
Oh, what's my worth?
Yeah.
You need to check that out. It's for you to find out.
Google me.
That's for you to find out. Yeah, sidhani kama Wema aliwahi kukaa akapiga hizo hesabu.
Hivi sijawahi. Labda inabidi ni consider.
Okay, mpaka lini labda ukisha consider?
Yeah, we will do that. Tutawaambia, tutaitisha press
Mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu.
conference ya worth.
I mean, no, mwisho wa mwaka huu, sorry.
We'll have a press conference ya net worth.
Yes, I think by mwisho wa mwaka huu nitakuwa tayari nimeshajua. Nitakuwa na nimeingiza ingiza vihela vingi, eh?
Ogelle money.
Ndio.
Yeah. Tutakuwa na press conference ya hesabu ya net worth. Yeah. Any other question?
Next question.
Yes, naitwa Haridi natokea Extra Media.
Ndio.
Swali langu moja kwa moja liko kwa Wema. Kupitia tuzo yako ulioshinda ile ya Hollywood Prestigious, nilitaka kujua kwamba kitu gani labda kimeendelea kutoka pale. Labda kuna collaboration labda zinatokea, labda utakuwa unafanya, maana tumeona kimya. Alafu swali la pili ni kuhusiana na Wema Sepetu Liquid Nuts zile zako zile.
Zipi?
Wema Sepetu Liquid Nuts. I mean Kiss.
Hapana.
Kiss by Wema.
Kiss Wema, yes.
Ah, liquid matte.
Yes.
Liquid matte tulishamalizaga huo mzigo na sikuendaga kuchukua tena. Kiss by Wema iliishiaga hapo. And kuhusu collaboration, of course mimi my dream is one day kuwa featured kwenye movie ya Hollywood. Yani nisingependa niishie hapa, na ndio maana nahangaika sana kutafuta connection. Nikipata loophole yoyote I would go for it, kwa sababu kiukweli nimechoka kustick na Tanzania. My aim na my goal is kuwa out there. That's the point of me being an actress. Kwa hiyo sitotaka acting career yangu iishie tu Tanzania, na ndio maana hata kwenye kujipenyeza penyeza hapa na pale I would love to go for it. Kwa hiyo lengo langu bado liko pale, that is my motive, that is what I long for. So inshallah I will one day have a Hollywood movie.
Lakini kumekuwa na kasumba kwamba wanadai kwamba soko la movie kidogo panakuwa Wametetereka.
Kwa hapa kwa Tanzania.
Sasa hivi tunaona kwamba series zinafanya poa sana.
Yes.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ndio wakati wa kuinua movie baada ya series kuonekana zinafanya vizuri kupitia Ogele.
I think labda mimi nisemee hilo kwamba dunia nzima imeshift sana.
Not really.
Ukiangalia hata Netflix wanatoa series nyingi zaidi ya feature films.
Hata Netflix sasa hivi ni series nyingi sana kuliko movie.
Yeah, kwa hiyo nafikiri ni kwa sababu tu ya kutaka watu waendelee kuwa glued kwenye platform zao kuendelea kuangalia, kwa sababu ukitoa movie moja, yeah, na kama alivyosema Janet, Bodies of Influence sio kazi pekee ambayo Wema atafanya au itakayokuwa ndani ya Ogele.
Kwa sababu series inaenda ni mwendelezo. Eh.
Kwa hiyo kuna vitu vingine vingi ambavyo anakuja kufanya tena. Kwa hiyo mkataba umesainiwa mmoja, lakini kuna projects zingine ambazo ziko mezani bado. Kwa hiyo tunasema tuanze na moja, ikiwa tayari tutaenda na mbili na tatu na nne.
Oh, thank God.
By the way, inasemekana kwamba international artist kama ukitaka kufanya kazi na mtu huwaga wanaangalia kwenye movie, sio series.
Sidhani. Ni performance ya mtu inakuwa judged kutokana na uwezo wake. Kuna watu ambao hawakuwahi kuonekana hata kwenye movie hata moja, wakaingia wakapata mpaka kwenda kufanya kazi Hollywood. Yeah.
Let's move to next anyone.
Next question.
There was a question kwamba tena.
Okay, mimi naitwa Hasbiri, nadhani kwa nishajitambulisha tayari. Nahitaji kufahamu jambo moja kwenye Ogele ambayo ndo imemchukua Wema. Kwenye movie ambayo inakuja tutegemee kuona watu ambao wameconcentrate na uigizaji.
Pole, pole, pole,
Pole, pole, excuse me, pole, samani. Pole. Maybe you need air.
Pole.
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 Amepaliwa.
Umepaliwa, pole, pole, pole.
Pole.
Bongo Trendy TV.